Ukitenda wema, wema utakurejea, lakini ukitenda mabaya, mabaya yatakurudia. Leo wacha tutizame mkasa wa jamaa homeless aliyedharaulika na tajiri, lakini baadaye akaja kumsaidia. Makala hii ina funzo kubwa sana katika maisha yako. Ungana nami Jimmy Godfrey hapa hapa BONGOSTARMEDIA nikusimulie makala hii ambayo itakupa funzo kubwa sana katika maisha yako. Hiyo siku ilikuwa ni mapema sana, mida ya asubuhi hivi. Kulikuwepo na siku moja mapema sana, majira ya asubuhi. Kuna mzee mmoja alienda hospitalini. Alipofika hospitalini akapokelewa vizuri tu, lakini ndani ya muda mchache akawa anaingia mtu ambaye ni homeless, mtu ambaye hana makazi maalum. Na mimi nakufundisha leo, mtu ambaye yupo mtaani anaomba ili apate msaada, usimwite ombaomba, mwite mtu ambaye hana makazi maalum, ama unaweza kumuita homeless. Ni neno ambalo limekaa kibusara sana. Ombaomba wala halina busara yoyote ile. Sasa huyu homeless alivyoingia katika hiyo hospitali akapokelewa vizuri na akaambiwa karibu uketi pale ukiwa unasubiri kuonana na daktari. Kwa hiyo wote ambao walikuwa wamekaa pale, wote walikuwa wanasubiri kuonana na daktari. Yule mzee alivyomuona yule kijana anakuja ambaye ni homeless, kiukweli alivyokuwa amevaa, anavyoonekana, yule mzee alimuona kama huyu ni takataka tu, ni mtu ambaye ananuka. Yule kijana alimsogelea yule mzee akamuuliza, hichi kiti kina mtu? Yule mzee akasema, kina mtu, usikae hapa, kaa pembeni kule. Akachukua begi lake akaweka kwenye kiti. Hiyo ilikuwa ni ishara tu ya kwamba sihitaji nikae karibu na wewe, kaa mbali na mimi. Kweli jamaa wala hakuwa na iana, akasogea kiti cha mbele yake akakaa. Huyu mzee akamuuliza yule kijana ambaye ni homeless, akamuuliza, hivi wewe mara mwisho umeoga lini? Mwe mnatumia basi hata sabuni, maana unatoa harufu mbaya sana. Akanyanyuka akamfuata yule mhudumu pale akamwambia, bana, nahitaji nionane na daktari mapema sana, mimi nimekaa hapa na nitaumwa zaidi. Yule mtu wa mapokezi akamwambia, relax mkuu, nipe muda mchache tu kwa sababu mnahudumiwa kwa foreni, akitoka mmoja ataingia mwingine. Mzee akamwambia, unajua mimi ni nani? Kwa hiyo fanya haraka sana, mimi sihitaji kuendelea kukaa hapa. Kweli bana, yule mtu wa mapokezi akamwambia, sawa, ngoja niwasiliane na daktari aniambie kama mmalizana na watu huko ndani uingie mkuu. Sasa yule mzee akarudi akaketi, na zamu yake ilipofika akaitwa kwamba nenda panda juu, nenda kaonane na daktari. Daktari amesema yupo tayari kwa ajili ya kuhudumia. Mzee kwa sababu ana mapesa, yuko vizuri kipesa, huyo akaondoka zake kwa ajili ya kuenda kuonana na daktari. Alipofika kwa daktari akapokelewa vizuri tu na akaanza kuzungumza na daktari. Daktari kitu ambacho alimwambia huyu mzee ni kwamba tumehangaika sana kupata figo yako, imetuchukua muda mrefu sana. Sasa ni takribani miaka 3 tunatafuta figo yako, lakini leo nimekuita, kuna taarifa nzuri sana. Na hii taarifa ni taarifa ambayo na imani utafurahia na utakuwa na hope ya maisha yako mapya ambayo utaenda kuyaanza. Yule mzee akauliza, ina maana figo imepatikana? Kwa sababu figo ambayo ilikuwa inahitajika kwa huyu mzee ni figo ambayo damu yake zinaendana na huyo mtu ambaye anamchangia figo. Kwa hiyo huyo mtu ambaye wamempata, ina maana kila kitu kinaendana na huyo mzee. Kweli bana, yule mwanamke ambaye ni daktari akamwambia, sasa kwa sababu tumefanikisha hili na hatujatafuta figo hii, lakini mtu mwenyewe ametutafuta na amekuja kufanya donation bure kabisa kumsaidia mtu ambaye anaumwa figo, mtu ambaye ana tatizo hili la figo. Kama upo tayari kumuona, naweza nikamuita ili uonane naye, ujaribu kuzungumza naye mawili matatu, kwa sababu amejitolea na amefanya msaada tu. Yule bosi ambaye ana mapesa na yeye ndiye ambaye anaumwa akasema, bila shaka muite aje nizungumze naye. Cha ajabu, alivyoitwa alikuwa ni mwanaume yule ambaye ni homeless, mwanaume ambaye hana makazi maalum, mwanaume aliyemwambia unanuka, mara mwisho umeoga lini? Mbona unanuka hivyo? Nikikaa na wewe naweza nikaumwa. Cha ajabu ni kwamba yule yule ndiye ambaye alikuwa ameitwa na yule ndiye ambaye alikuwa amejitolea kumpa figo. Na imani ingekuwa wewe na mimi tungekuwa tuna hasira sana, na inawezekana tungegairi kwamba he, umeniletea madharau, basi figo yangu sikupi, kafie mbali mbwa wewe. Lakini maisha hayapo hivyo. Huyu jamaa ambaye alidharauliwa, yeye alikuwa yupo very humble, alikuwa ni mtu ambaye ana utu ndani yake.
Sasa walivyoonana na huyu ambaye alimdharau, yule mzee ambaye ana mapesa akasema, wewe ina maana ndo ambaye unahitaji kunichangia figo mimi? Akamwomba daktari kwamba naomba utoke nje kidogo nizungumze naye huyu jamaa. Daktari kweli akatoka nje na akawacha hawa wawili wakiwa ndani wanazungumza. Yule mzee akasema, okay, mimi sihitaji unipe msaada, nahitaji ninunue figo yako. Unataka shingapi? Sema ninunue figo yako. Unataka shingapi? Milioni 5. Jamaa akasema hapana, mimi nakupa hii figo bure, siiuzi wala sihitaji kuiuza. Akasema no, nahitaji kununua. Milioni 20. Jamaa akasema hapana. Akasema okay, utaki milioni 20, milioni 50, milioni 80. Akawa anazidi kupanda dau. Yule homeless akamwambia, ninaitoa hii figo sio kwa sababu ya shida ya pesa. Kweli mimi na shida ya pesa, ni homeless, ni mtu ambaye sina makazi maalum, lakini hii figo naitoa kwa ajili ya kumsaidia mtu mwingine. Akamwambia, unajua nini? Kitu ambacho watu wengi huwa wanafeli katika maisha ni kumtizama mtu katika jicho hasi, kitu ambacho hakifai kabisa kwenye maisha ya binadamu. Akamwambia, ngoja nikupe story fupi ya maisha yangu, na imani pia itakupa funzo kubwa sana katika maisha yako. Huyu homeless akaanza kumsimulia yule tajiri, akamwambia, mimi nilikuwa na mke wangu, mwanamke ambaye nilimpenda sana na tulipendana sana. Huyu mwanamke alikuwa ndo mwanamke wa ndoto yangu. Kila kitu ambacho nilikuwa nakifanya yeye alikuwa nakibariki. Maisha yangu yote nilimtegemea yeye na yeye akanitegemea mimi. Hakuna aliyeamini kwamba ipo siku sisi tutakuja kutofautiana kwa sababu tulikuwa ni kama marafiki, lakini mke wangu alikuja kuumwa figo. Nilikuwa tayari kumchangia mke wangu figo, lakini damu zetu zilikuwa hazijaendana. Mke wangu nikampoteza kwa sababu ya kukosa figo. Tulikuwa tuna pesa, tulikuwa tuna kila kitu. Sasa kutokana na bili ambazo nilikuwa namhudumia mke wangu kipindi ambacho yupo hospitali zilinifilisi, nikafukuzwa kazi, nikapoteza pesa zangu karibia zote. Mke wangu akapotea, akafariki. Nikaja kuwa homeless, yani mtu ambaye sina makazi maalum, ambapo hapo awali nilikuwa na nyumba, nilikuwa na gari, nilikuwa na kazi nzuri, nilikuwa na kila kitu kama wewe. Lakini baadaye nikaja kuangukia mtaani na kuja kuwa mtu ambaye sina makazi maalum. Kwa hiyo toka kipindi hicho maisha yangu yote yakawa mtaani mpaka sasa. Lakini baada ya kushindwa kumsaidia mke wangu siku ambayo yuko mahututi hospitalini, alinipa hichi kidani kama kumbukumbu daima katika maisha yangu. Akaniambia, endapokuwa mimi utanipoteza na mtu mwingine akahitaji figo, akahitaji msaada wowote ule, usisite kumsaidia. Msaidie mtu yoyote yule duniani na msaada utakurejea. Ukimfanyia mtu mema, mema atakurejea. Ukimfanyia mtu mazuri, mazuri ni lazima atakurejea. Kweli jamaa akakishika hicho ambacho amwambia mke wake na akaishi katika filosofi hiyo. Baadaye akiwa mtaani amelala katika hema lake, hajui atakula nini, hajui ataishi vipi. Ni kama Mungu tu. Kuna karatasi ambayo ilipeperushwa na upepo ikasafiri hadi pale alipokuwa amekaa yeye. Jamaa alipotizama ile karatasi, ilikuwa inaomba mtu ambaye anaweza kudonate figo ama kuchangia figo, yani kwa mchango tu, kama kutoa msaada. Kweli bana, jamaa alipoona lile tangazo akawatafuta katika hiyo hospitali, na baadaye akafika katika hiyo hospitali akapimwa damu, vipimo vyote vikawa viko sahihi, na huyu alikuja leo kwa ajili ya kufanya donation ama kwa ajili ya kuchangia figo kwa mtu ambaye anaumwa tatizo la figo ambaye ni wewe. Kiukweli yule mzee alisikitika sana, alisikitika sana tena sana. Akasema pole sana kwa kumpoteza mke wako, lakini naomba unisamehe kwa kile ambacho kimetokea leo asubuhi. Nimejifunza kitu kimoja kwamba nisijaji kitabu kwa kava lake la nje ama muonekano wa nje. Nisijaji kitabu kwa kukiangalia tu kwa mara ya kwanza. Lazima nikifunue na nikisome, nijue hichi kitabu kina uzuri gani, ndipo nikijaji. Basi yule mzee akashukuru sana, akasema wewe ni wa muhimu sana katika maisha yangu, wewe ni wa thamani sana katika maisha yangu, lakini kwa yote ambayo nimekufanyia upo tayari kunisaidia? Jamaa akasema ndiyo, mimi nipo tayari kukusaidia. Natimiza kiapo cha mke wangu, kiapo cha marehemu mke wangu, kwamba nimsaidie mtu yoyote yule ambaye ana matatizo. Kweli bana, siku iliyofuata waka arrange na jamaa akafanyiwa operation, figo ikatolewa, akawekewa yule tajiri na maisha mengine yakaendelea. Lakini cha ajabu ni kwamba daktari akawa anaongea na yule jamaa ambaye ni homeless akiwa kitandani. Daktari akamfuata akasema, mimi na hospitali yetu tunakushukuru sana kwa kutuchangia milioni 400 kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao wana matatizo ya figo. Jamaa akasema mimi? Akasema ya, kuna msaada ambao umetolewa, limeandikwa jina lako wewe pamoja na mke wako, na wewe ndo imeandikwa umetoa huo msaada. Basi jamaa akakumbuka, akawaza moja kwa moja atakuwa ni yule tajiri ambaye alimsaidia. Lakini daktari akamwambia pia na barua yako. Jamaa alipoipokea ile barua akaifungua, ndani kilichoandikwa ilikuwa ni shukurani, ni yule mzee alikuwa anamshukuru huyu jamaa kwa msaada ambao alimsaidia. Kweli jamaa akasoma, jamaa alikuwa anatoa shukurani na akamwambia wewe ni wa thamani sana katika maisha yako. Jamaa akakumbuka maneno ya mke wake kwamba fanya wema, wema utakurudia, lakini ukifanya mabaya, mabaya hayo hayo yatakurejea. Basi na imani kupitia makala hii kuna funzo kubwa ambalo dunia itajifunza kwamba niambie hapo chini katika box la comment kwamba umejifunza funzo gani kubwa katika hii makala ama katika hii video ambayo sisi kama BONGOSTARMEDIA tumekusimulia. Kazi yetu sisi ni kukupa elimu na kukufanya uishi maisha mazuri kila siku, kukufanya uishi vizuri na watu, uishi katika misingi sahihi. Basi niseme siku njema iwe nawe. Mimi niseme tu bye bye, tukutane tena hapo kesho katika mfululizo wa makala zetu. Nakupenda sana, siku njema iwe nawe. Bye bye.